Kuolewa na mwanamume huyu aliyeteuliwa kwa upande wa bibi harusi, basi apewe maiki aende pale mlangoni aitikie, aseme ni mimi hapa, nitampa maelekezo kutoka kwa bibi harusi, sio kwa bwana harusi. Nitakuelekeza tu, wala usiogope. Mpelekee maiki ajifunze kuzungumza na maiki kidogo. Wewe ni kama nani kwa bibi ya harusi?
Baba wa bibi harusi.
Sawa. Sasa nifuatishe maneno haya. Sema kwa niaba mimi baba yake Angela namtoa binti huyu apate kuolewa na Joseph Nchimbi.
Mimi Angela namtoa binti huyu apate kuolewa Na Joseph Nchimbi.
Mungu akubariki. Piga vyombo vinaweza kukawa sauti. Haya, nendeni, nendeni. Msiende haraka haraka hivyo, mtafikiri wanajeshi, mtafikiri mnakwenda wapi? Yaani mnakimbia hatua za hapa, nenda kama tunajidai jidai hivi. Hizo hatua zimenitisha. Eh. Na huo mziki huo. Wow.
Sema maneno hayo. Tunakwenda kwenye neno la Mungu ambalo litaongozwa na kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Malaki, kwa kifupi kitabu cha Waebrania. Halafu tukimaliza neno tutakwenda kuanza kufungisha ndoa hii ambayo hawa watu wamekubaliana kwamba wailete kwenye madhabahu ya Bwana. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, katika maisha yao yote, na neno hili ninalokwenda kusoma liwe ni sababu ya kutafakari hata kwa wengine walioko mahali hapa ambao hawajafanya tukio kama hili ambalo Joseph Nchimbi pamoja na Angelina wanalifanya siku ya leo. Libariki neno hili katika jina la Yesu, amen. Kitabu cha Mwanzo kinaeleza ndoa ya kwanza ambayo Mungu mwenyewe ndiye aliyeifungisha, kwamba maandiko yanasema hivi, kitabu cha Mwanzo 2, na Mungu akasema, Mwanzo 2:18, Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi. Huko tuachane hapo, huko tuachane nacho. Naam. Nisimame. Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Hili ni neno la Mungu kumtafutia Adamu msaidizi. Ameona sio vyema, sio vyema. Hebu tuseme sio vyema. Sema sio vyema mwanamume akae bila mke. Na sasa kama vijana mko hapa, mjue sio vyema. Oh, maisha magumu, maisha magumu, maisha magumu. Magumu yanaletwa na nini? Halafu unakaa kaa tu. Biblia inakataa sio vyema, sio vyema Adamu akae peke yake. Nitamfanyia msaidizi tena wa kufanana naye. Sasa tena na ujinga ule wa nini wa mataifa ya magharibi huko, wanasema wa kufanana naye ni mke, ni mume kwa mume. Hapana, sio hivyo, sio hivyo. Huo ni uhuni, huko ni kumkosea Mungu. Maana nasikia kuna ndoa za kufungishwa mume kwa mume. Huo ni ushetani, ni watu wamemchoka Mungu. Lakini kubwa zaidi, hebu tuangalie hili neno, akamfanyia msaidizi au akamfanyia wasaidizi. Neno linasema wasaidizi au msaidizi. Wasaidizi maanake ni wengi, msaidizi maanake ni mmoja. Sasa na wale wanaosema tunaruhusiwa tuoe wake wengi, sasa tuna Mungu wangapi? Maana Mungu ni mmoja aliyekuwa na Adamu na Hawa. Kwanza alianza na Adamu peke yake, baadaye ndio akaplani kwamba amtengenezee mazingira ya kusaidiwa katika pilikapilika, kama leo hivi ambavyo Mungu ametengeneza mazingira ya kusaidiwa Joseph Nchimbi kwa kupitia Angelina. Sema amen. Kwa hiyo ndoa ni ya mke mmoja na mume mmoja. Hayo mazingira ya wake wengi, hayo ni maisha ya kushindwa, ni maisha ya tamaa ya uzinzi. Ni uzinzi. Wametuzaa, lakini kumbuka chanzo cha kutuzaa ni nini? Kama mimi nisinge mbavu za mwanamume moja hamna, moja hamna, lakini nyinyi zenu ziko zote. Sasa anasema mheshimu mama kwa sababu mama alikubeba mimba, lakini hiyo mimba umeibeba kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nilazwa usingizi nikapigwa nusu kaputi, wanaita nusu kaputi, alafu nikalala kuishituka, mbavu moja sina. Nani apatikana anayetafutwa hapo? Mwanamke. Kwa hiyo gundua asili yako ya mwanamke imetoka kwangu. Haleluya.
Chanzo cha huyu mwanamke ni nani? Ni Mungu pamoja na Adamu kutolewa ubavuni. Haleluya! Ndio maana sasa Mungu anasema mwanamume atakuwa ni kichwa, mwanamke atakuwa kiwiliwili. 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 Maana kama kuna kichwa kuna kiwiliwili. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu sio Adamu aliyetoka kwa yule mwanamke Hawa, bali ni Hawa aliyetoka kwa Adamu. Sasa leo tunakwenda kuibariki ndoa. Hatuoni pale kwamba kulikuwa na chakula, kulikuwa hayo yote ni nani? Joseph Nchimbi, nyinyi mmechagua fungu lote. Kula ni kitu kingine tofauti kabisa kabisa. Maana hata hii ndoa hatuoni walipika pilau. Hii ndoa kati ya Mungu na hao watu wale hawakupika pilau wala wapike wale na nani. Sasa leo roho roho tu ndio maana watu wanachelewa kufunga, kubariki ndoa, kufunga ndoa mpaka eti nipate pilau. Wewe Joseph, hebu simama kidogo. Amepiga pamba kwa dakika chache tu, lakini unamwonaje hapo? Hapo napo je, mpigie Yesu makofi usione wivu. Kwa vizuri. Alafu vijana mnakaa na watoto wa watu hambariki ndoa. Ili ikitokea lolote, kwani mna ndoa na wewe? Acha uhuni. Acha uhuni. Yaani ni mlango wa kusema umeshamzalisha, ulikachukua kabinti ka watu, ushakazalisha, kamechoka, ulikachukua matiti alikuwa amesimama, sasa hivi yamekuwa kama raba, ukifanya hivi anapepula hivi. Alafu mwisho unamwambia wakati wote naweza nikakuacha, kwani nina ndoa na wewe? Wewe rudisha maziwa yake. Yarudishe, uyakae kama vile ulivyomkuta. Tuache uhuni. Sema amen. Vijana oye. Alafu akisema kidogo mtakurudisha kwenu. Sasa ndoa hii tunayokwenda kuibariki hapa ina mlango wa kuingia, wa kutoka hamna. Huko kwa Mungu huyo mwingine wanasema eti unaweza ukaacha, ya kwetu hatuachi. Mmependa wenyewe mje hapa. Yaani ukija ukiniambia mchungaji tumechokana, nitakwambia nenda kwa Mungu. Mimi nimepewa kufunga, sikupewa kuachanisha. Pigie Yesu makofi. Sikupewa kuachanisha. Mimi nasimama badala ya Mungu. Ngoja tuangalie kitabu cha Malaki. Haya, maana mkija ukiniambia tumechokana, nakwambia nendeni kwa Mungu. Maana Mungu ndiye aliyehusika na hii ndoa yenu. Kitabu cha Malaki tuangalie kwamba Malaki anasemaje kuhusu ndoa, kuhusu ndoa. Lakini mimi naomba, hakuna ndoa za watu wawili, wake wawili, hamna. Kama unachukia mashoga, na wewe chukia kuoa wake wawili. Hapo nitaambiwa wewe dini inaniruhusu. Ni Mungu amekuruhusu au dini? Unajua watu mimi wanashangaa wanaoa wake wengi, hata kwenye Ukristo wapo, sio kwenye Uislamu. Alafu Ukristo unasema usioe wake wawili, lakini tamaa wengine wanao. Kama wanao wanasema tuna kanyumba wanaita kanyumba kanini? Kadogo. Kumbe sio kakubwa, kadogo. Kana hapo kanyumba huko nani kakajenga? Nani kakabariki? Rudi kwenye nyumba kubwa. Amen. Rudi kwenye nyumba nini? Ulioanza nayo. Yesu na wewe kweli. Wewe nini? Na wewe unakuja unaambiwa nina mke nyumbani na wewe unakubali unatongozwa. Sio katafute kwa kwako. Wewe unakubali kirahisi na mimi kweli nimekuja ni mke wa pili toka kwako huko. Nenda katafute kwa kwako. Mwambie sitaki. Huo sio mpango wa Mungu. Wanawake nisikilizeni. Mwambie huyo mwanamume hivi, wanaume wako wengi, nitatolewa niwe nyumba kubwa na nyumba itakuwa ni ndogo. Sio nyumba ndogo iwepo. Mimi sio nyumba. Na unapoolewa mke wa pili, sikilize, unakuwa ni nyumba ndogo. Huna hadhi. Huna Haleluya. Oh, dini yangu inaniruhusu. Unaruhusiwa vipi? Sema Mungu. Mungu anakuruhusu. Mbona usiseme Mungu ameniruhusu? Tupungiane mikono. Haleluya. Kwa hiyo ndoa ni ya mke mmoja na mume mmoja. Sasa kama ni hivyo, na sisi wanaume tuwe wawili. Wewe mmoja na sisi tuwe wawili. Akitoka Matthew anakuja Mbwabu. Hilo hamjakubali. Lakini kuchezea chezea wale wake za watu, eti naona mke mwingine. Uje huku wewe. Wewe. Ile sio kitu cha kuchezea, ni kitu cha heshima. Kinatoa marais, kinatoa maaskofu kama mimi, halafu uchezecheze tu unadonoa donoa huku kama kuku. Kuku unadonoa huku unadonoa huku unadonoa. Hamna bwana, hamna. Rusha hiyo kwenye mitandao, aje mtu aniambie Mungu kasema. Hamna. Hata huyo Ibrahimu Mungu hakumwambia, aliambiwa na Hajira, aliambiwa na nini? Na Sara, sio Mungu. Ndio maana lilipotokea ya kutokea, sasa Sara amechukua mimba kwa Ibrahimu, anaambiwa huyo mtoto si Mungu, anamwambia muondoe, muondoe. Kwa nini hakumwambia Isaka aondoke ambaye amezaliwa na Sara? Kwa nini hakuambia? Alafu na kale kabinti, sema kabinti. Bana lizee la watu limekuwa lizee kama mimi Ibrahimu. Nimeshauriwa liende kwa Kausigeni. Anaambiwa nako Kausigeni kaondoka kwa nyumbani. Unaona kuingilia ndoa za watu. Hebu mpe Yesu makofi. Kuingilia ndoa za watu utafukuzwa. Kaambie kaondoke. Sasa hasara ya nani? Si ya kwako wewe uliyeingilia ndoa ya Sara na Ibrahimu. Sema amen. Hey, hii ndio kweli, hata kama mchukie ndio kweli. Kwa nini hadi akaambiwa aondoke pale nyumbani? Nyinyi mnaosema no, mke wake wawili, sijui wake watatu, sijui mwisho wanne. Nenda kama Suleiman, nenda kama una nguvu. Sasa yenyewe huna. Yaani unajiletea matatizo bure. Watoto wenyewe kusoma shida. Amen. Halafu fedha zako unazigawanya gawanya kama njugu. Sema amen. Kwa hiyo ninyi mnaobariki ndoa hii siku ya leo, nimesema mlango ni mmoja wa kutokea, utamuuliza Mungu. Mungu anasema hivi katika kitabu cha Malaki sura ya 2. Sikiliza maneno, andika, nitawasaidia, msinikule. Andika, inasema hivi Malaki 2 mstari wa 14, lakini ninyi mwasema ni kwa sababu gani? Mungu anajibu hilo swali. Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako uliyemtenda mambo ya hiana, ingawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. Mstari tuende mstari wa 16. Anasema maana mimi, Mungu anasema mimi mwenye kuhusika na ndoa, mimi nachukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli, naye alikuzae Tarudia hapo upaelewe vizuri. Anasema maana mimi nachukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli, naye afunikizaye nguo yake kwa udhalimu namchukia, asema Bwana wa majeshi. Basi jihadharini roho zenu, msije mkatenda kwa hiana. Ninachukia. Mungu anasema anachukia kuachana. Amen. Lakini ukienda kitabu kile, twende kitabu cha Agano Jipya, kitabu cha Marko, tuangalie huko nako ndoa inasemaje kipindi cha Mwokozi wetu Yesu.
Kipindi cha Mwokozi. Kwa hiyo watu walioachana Mungu anawachukia. Mungu anafanyaje? Anawachukia. Maana amesema nachukia kuachana. Hebu tuangalie kidogo kwamba ndoa ni kitu gani? Ndoa ni kitu gani? Aha. Mstari wa 9 Marko 10. Basi alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Alichokiunganisha Mungu. Hapa mimi nasimama badala ya Mungu kuwaunganisha, mrudi muwe mwili mmoja. Biblia ilisema pale kwamba hamtakuwa wawili tena, mtakuwa mwili mmoja. Kwa nini? Kwa sababu kwa njia ya ndoa namrudisha Angelina ndani ya mwili wa Joseph Nchimbi. Pale alitolewa, sasa namrudisha. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hawatakuwa wawili, watakuwa ni mwili mmoja. Watapanga vitu kwa pamoja, wataomba kwa pamoja, watashare mawazo kwa pamoja. Ikiwa nje ya hapo Angelina hajarudi katika mbavu za Joseph Nchimbi. Sasa mimi nasimama badala ya Mungu. Kwa hiyo Mungu amesema anachukia kuachana. Lakini kuna mahali nimesoma dini hizi, haya madini haya. Nasema mtu akikuletea mizengwe, niondoka, leta mwingine. Huo ni uhuni, huo ni uzinzi. Sema amen basi, niangalie vizuri. Huo ni uhuni, ni uzinzi. Eti ukiletea mizengwe unaondoka, maana wanawake wako wengi. Alafu na wewe unayechukuliwa, wewe unachukuliwaje kienyeji yenyeji? Wewe kwani tambara bovu? Mwambie kwa nini ulimwacha. Kwa kadri ulivyomwacha yule, na mimi ndivyo utakavyoweza kuniacha. Wanawake mwe na akili jamani. Sema amina. Unafikiri anakupenda, hakupendi. Umuulize, nenda. Ngoja muulize. Nenda kwa yule aliyeachwa. Muulize hivi, mimi nataka niolewe na wewe na huyu mume aliyekuacha. Je, alikuacha kwa sababu ipi? Kama una ujasiri, nenda, muulize mimi, huyu ndiye mke wangu. Simama tu. Kama basi ingekuwa kuachana, njoo muulize huyu kwamba hivi, askofu alikuacha kwa sababu ipi? Maana anataka kuja kunioa mimi. Nieleze siri ya kuachwa. Kama una ujasiri, njoo muulize. Ili usiingie kichwa kichwa, inawezekana kile kile huyo alichoachwa ndicho utakachokifanya na wewe utaachwa. Kwa Yesu makofi. Lakini wanawake mnaingia tu kirahisi. Unaona huyu kaachwa, ngoja hii dini, hii dini, hii dini, hii dini kwa kwako. Sio dini. Sio dini. Tafuta kwa kwako. Amen. Wanawake oye. Wewe unakubali kirahisi tu. Haya, ngoja niende kwa huyu. Muulize umeachwa kwa sababu gani? Inawezekana makofi yalimchosha. Amepigwa mikofi mpaka kuku moja anaona afadhali tuachane. Na wewe unaingia kienyeji, utatandikwa mikofi na wewe utaondoka. Tupigie Yesu makofi. Hapo mmeelewa. Wewe unaingia kichwa kichwa tu. Nenda ukapokee makofi kama utakubali. Kumbe ndio mwenzangu ndio kimesababisha mwachane. Ungekuja uniulize ningekwambia nimechoka. Nitawaombea. Hakuna atakayeingia kwa Angela, hakuna atakayeingia kwa Joseph. Hata kama utamuona bado ni kijana kijana, umechelewa mpendwa, umechelewa dada yangu. Haleluya. Hey, Angela, hebu niangalie. Kabinti ka watu kakitanga. Lakini akiangalia ni behind some yuko hapa pembeni. Anapiga macho, unajua hamuoni, mimi namuona. Nataka kusema mmechelewa, mmechelewa. Na mimi naombea kwa jina la Yesu kila mmoja apate wake. Na mje mfunge ndoa hapa. Mkiona mfungiwe ndoa huko nzuri hapa, mimi nitawafungishia hiyo ndoa. Amen.
Kwa hiyo hakuna kuachana kati ya hii ndoa ninayokwenda kuanza kufunga. Hii ni neno ambalo limetangulia, lakini Wagalatia anasema kwamba katika mambo yote ili hiyo ndoa mzeeke mkiwa mnaonekana ni vijana. Wewe unanionaje? Miaka yangu mingi kweli, lakini kahendi sana kaule mama. Hilo halijatoka au nicheke uone, sicheki basi. Lakini niko vizuri mimi. Unaweza ukarukaruka ukafikiri ni kijana, kumbe ni babu. Hebu tukubianeni mikono hivi. Hapa hatuziki, hapa tunacheka. Sio uchekee kwenye kuku zenyewe hamna pale. Haya, tuendelee, tumalize na kitabu cha Waibrania. Ibrania 13 mlango ule wa sura ile ya 4. Namalizia hapo ili niende nikafungishe ndoa hii. Ibrania 13 mstari wa 4. Sawa. Huko kwingine tutasoma wakati nafungisha ndoa. 13 anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, maana wazinzi na washerati na watu wafanyao hayo hawawezi kumwona Mungu. Ndoa iheshimiwe na watu wote. Ndoa ni ya watu wawili, akiongezeka mwingine huyo ni mpambe, anaweza akaivuruga hiyo ndoa. Yesu asifiwe. Hebu wazazi wa nani kama simama tu. Amen. Mungu akubariki. Uko vizuri. Umepiga kaushughuli kako kako safi sana. Si umeolewa? Si una watoto? Aha. Wewe fikirie kwamba atoke wifi huko aingilie ndoa yako. Unafikiri kwamba ungefurahi? Au mama fulani aje akwambie hivi huyu mumeo hivi anakufanyaje? Mwambie hayakuhusu, nenda kwa baba. Nenda kwa nani? Haikuhusu. Sasa Biblia inasema iwe na watu wote. Kwa hiyo unapokuja hapa mama yangu, unakuja ukijua hii ndoa ni ya Nchimba na nini Josefu na ni ya Angela. Mambo mengine yote ambayo hayafai yaachie mlangoni. Pale unapoingia tu hivi kwenye nyumba yao yaachie mlangoni, kwa sababu hii ni taasisi kamili, ni serikali kamili. Amen. Nyinyi mna watoto, ni serikali kamili. Bwana Yesu asifiwe, ambayo imejitegemea. Ndio maana kuoa kwetu unaulizwa umeoa ukiwa miaka mingapi? Anasema kwenye kitabu cha Wakorintho, mwanamume anaposikia tamaa ya uzinzi, aruhusiwe aoe, ili asifanye nini? Asiende kwenye uzinzi na usherati, maana hayo ni machukizo kwa Bwana. Kwa hiyo mpaka akafikia hatua hii, eti unakuja kunishauri mimi kama hivi, unasikia sijui anakufanyaje, sijui hayakuhusu, hayakuhusu. Sema amen. Mmekula nini? Sijui mmelalaje huko ndani mlipolala, ilikuwa hayakuhusu. Ni ndoa wao na Mungu wao anatosha kwenye maisha yao. Ndoa ni ya watu wawili. Sema amen. Kama usivyotaka kuingiliwa, na wewe usiingilie ndoa ya wenzio. Sema amen. Maana kuna makabila mengine, yani unafikiri yeye ndiye kamuoa huyu, yeye ndiye kaolewa na huyu, yani kila kitu anataka mpaka jue vitu vya huko ndani. Hamna, havikuhusu. Ni pachafu, ni pazuri, sio wewe. Wewe katandike kwako pawe pazuri, waache wakae na uchafu wao, lakini maisha yanaenda. Hujatumwa, hujatumwa. Tandika kwako, safisha kwako vizuri, maana amesema na malazi yawe nini? Safi. Hivi kweli watu wazima kama wanaweza ukashindwa kutandika? Sasa wewe hata ukifika hutaweza, hutaweza. Hutaweza. Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndoa Heshimiwa na watu wote. Na upande wa nchini, hebu simama. Sio yako hiyo. Kawifi kazuri, umepata kawifi kazuri. Safi. Hebu kakashike mkono. Nenda tuzima mimi ndio bosi wa hii harusi. Kashike tu, alafu ukaangalie kabinti katanga kalivyo. Alafu kamerembeshwa leo nikakasahau. Safi kabisa. Muangalie, huyo ni wifi yako ambaye hakuna siku ambayo tena itakuwa akuingilie. Leo hapa ndio mwisho kushika mkono wako, akija kushika anakupa kitu chochote, anakupa kazawadi, sio mengineyo. Amen. Ndio maana nikataka muangalie kwa swala sijui hapa ndani kukoje, sio lako. Swala ni kwamba amekulaje, sio lako. Kwani unamuona huyu kaka yako yukoje? Yuko vizuri bwana. Yuko vizuri. Hiyo suti yenyewe inaonyesha mambo sio mabaya sana. Mwenyewe angalia eti kana aibu kanaangalia chini. Mungu akubariki mwanangu. Ni kaibu aibu, ana aibu mwanamke awe na aibu. Lakini mwanamke mechi nacho kitabu hiki. Mtafikiri polisi. Hiyo sio ndoa hiyo. Alafu ni sauti kama mume. Hello. Habari gani nchini? Wewe kwenda zako huko. Huyo ni mheshimiwa. Lazima uwe na kaibu aibu kidogo. Akupende. Safi mwanangu wacha. Usiangalie angalie. Lakini nikikwambia angalia, uangalie. Nikikwambia piga macho kwa chini, geuza. Piga macho. Hapo ndio mwisho wako wa macho. Pengine hutapeleka macho mahali pengine kwa jina la Yesu. Kwa hiyo mipaka, Joseph kikubwa mpende, Angelina kikubwa mtii. Basi tumemaliza. Alafu uzuri ni kwamba wote mnaabudu hapa. Leo sijui nini na nini nini na nini. Naambia nani aliyemwanza mwenzie? Ana Angelina. Angelina. Umekosa kumtii nchini. Nani aliyeanza nchini? Kweli hakuna mke mbaya, wote ni wazuri. Ni pale utakapompiga pamba tu. Unaona wako mlivyompiga pamba hapo. Hata kuzeeka kwenyewe hapa. Piga pamba. Alafu ukiona wenzio wamepigwa pamba unaanza kudodoa macho. Nenda kampige pamba. Hakuna mke mzuri wala hakuna mwanamume mbaya. Nafikiri mambo yataenda. Tumeumbwa kupende, yani hatuoni roho, lakini tukiangalia nje. Mimi mwenyewe hapa unaona kidogo nimejitahidi. Flora akiniangalia mwenyewe hapa huko kwingine hata. Sijui. Sio nipige debe kwenu, lazima nirudi kwangu pia mwenyewe. Chakula anapopika mpishi lazima naye ale. Sema amen. Neno liwatoshe kusema kwamba ndoa ni ya mke mmoja na mume mmoja. Ndoa iheshimiwe na watu wote na malazi yaonekane kuwa mazuri. Naomba tu Mungu awabariki mlivyo hivyo mnapomaliza kazi. Alafu nani hii Angela, malazi yawe safi, sio kule kitandani tu. Sasa zingine nchimbi amechoka, akija umempigia, usije na kamini huko kanisani, lakini kule chumbani mpigie kamini tu. Pigie kamini, wewe tembea tu, tembea tu, na mlango umepiga kamini. Anachanganyikiwa, vile vyote vya kule ofisini anavisahau. Piga kamini, unatembea tu huko chumbani, usije navyo hapa. Ukiona vipi hata kuta huko ndani, huko ni mambo ya ndani. Piga lipensi lako huko ndani, kutoka nje liache. Lakini umchanganye huyo jamaa, tunachanganyikiwa kwa vitu vidogo kweli. Yaani mnashindwa, hakuna mkate mgumu kwenye chai. Wanaume wanacheka. Hakuna mkate mgumu kwenye chai, mkate wowote uweke kwenye chai unasalenda. Ni wanawake tu mnashindwa vitu vingi. Sisi ni kama mkate, wewe kwenye chai. Wewe ndiye chai, unalainika wewe.
Fika kwenye chai tunatoka vile vile. Haleluya. Basi ngoja niendelee na zoezi hili. Baba, nakushukuru kwa neno, nakushukuru kwa watu ambao ni mashahidi kuthibitisha kwamba tukio hili linafanyika kwenye madhabahu yako. Nami niko tayari, Roho Mtakatifu asimamie akili zangu, mawazo yangu, kile ninachokisema niseme chenye kujenga na kubomoa kazi za shetani, lakini kujenga ufalme wako hata ndani ya ndoa ambazo watu wengine wako mahali hapa. Maneno haya yawakumbushe. Ndio maana hata mtu anapokufa sio yeye tunayemhubiria tu, tunahubiria wale walio hai, lakini hatuhubirii maiti wala marehemu. Na sisi tunajua kwamba maneno haya si kwa ajili ya Joseph Nchimbi tu na Angelina, bali ni kwa wote ambao tuko mahali hapa, akiwepo na mimi pia, maana neno linatoka kwako. Ni katika jina la Yesu Baba nimeomba na kushukuru, amen. Baada ya neno, wapenzi, tumekusanyika hapa mbele ya Mungu Mwenyezi ili kuunganisha mwanamume huyu na mwanamke huyu ambaye wako mbele yenu katika ndoa hii ambayo tunakwenda kuibariki katika masaa machache yaliyoko mbele yetu, ambayo maandiko yanaisifia kwamba iheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo haipasi mtu kuingia katika hali hii kwa haraka bila kujiandaa, bali kwa utaratibu na katika kumcha Mungu. Kabla watu hawa hawajaingia katika hali hiyo, tunatoa nafasi kwa mtu yoyote mwenye sababu za haki za kunizuia au za kuwazuia watu hawa wasibarikiwe ndoa hii leo. Kama yupo asimame aseme, mimi msajili wa ndoa hii nasimama kuahirisha ndoa hii kwa sababu, kwa sababu, kwa sababu. Na kama natoa dakika moja, kama hayupo basi tutakuwa tunanyamaza kimya mpaka mwisho wa ndoa hiyo, ni kuchukuliwa na Yesu Kristo, au mmoja kuondoka na mwingine kuendelea kubaki. Kama yupo mwenye pingamizi lolote tafadhali. Hamna. Piga vigelegele kwa Bwana. Kwa hiyo hakuna kipingamizi chochote kinachonikataa. Kabla ndoa hii haijaweza kutamkiwa baraka za kimungu, na wataka ninyi maharusi muungame mbele za Mungu na mkutano huu. Iwapo samahani kidogo, kati yenu kuna mwenye kizuizi kwamba mchungaji, nimeahirisha ndoa yenu, ndoa hii hivi leo, kwa kuwa ndoa iliyounganishwa na Mungu hakuna awezaye kuitenganisha, kama tulivyosoma maandiko, isipokuwa ni kifo tu. Iwapo kuna mtu amegairi mchifu au Angelina umegairi, nakupa sekunde moja. Kama hamna, najua niendelee na mambo mengine. Hakuna. Pigie Yesu makofi. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu kuna watu wamefika madhabahuni, walipofika ili ndoa iendelee kufungwa, mmoja aliahirisha akasema, nafikiri nimeshaahirisha kwamba mimi fulani sitaweza tena kuendelea na huyu mwanamume, sitaweza kuendelea tena na huyu mdada. Kwa hiyo ndio maana tunauliza vitu kama hivyo. Kama hamna, sasa naomba msimame. Chukua hiyo pochi ya Angelina.
Hapana, macho, chukua hiyo tuishie nayo. Angelina. Bwana harusi, mshike Angelina mkono. Mshike Angelina mkono. Mshike mkono wa kulia na wa kulia. Fuatisha maneno haya. Fuatisha maneno haya. Mimi nakupokea wewe Angelina, hata hapo tu ukisimama. Fuatisha maneno haya, peleka maiki.
Mimi nakupokea wewe Angelina
Kuwa mke wangu wa halali niliyekuchagua
kuwa mke wangu wa halali niliyekuchagua mimi mwenyewe,
mimi mwenyewe, nikiahidi mbele za Mungu na mbele za mashahidi hawa
nikiahidi mbele za Mungu na mbele za mashahidi hawa
kwamba nitakupenda, nitakuheshimu, nitakulinda na kukusaidia katika hali njema, katika hali ya madhaifu, katika hali ya mafanikio, katika hali ya kutokuwa na mafanikio, na wengine wote nitaepukana nao
kwamba nitakupenda, nitakuheshimu, nitakulinda na kukusaidia katika hali njema, katika hali ya madhaifu, katika hali ya mafanikio, katika hali ya kutokuwa na mafanikio, na wengine wote nitaepukana nao
na kuwa wako muda wote, sote wawili
na kuwa wako muda wote, sote wawili
tutakapoishi pamoja.
tutakapoishi pamoja.
Pigie Yesu vigelegele. Hicho ndio kiapo. Peleka kipaza sauti kwa bibi harusi. Fuatisha maneno haya. Mimi nakupokea wewe Joseph Nchimbi
Mimi nakupokea wewe Joseph Nchimbi
uwe mume wangu wa halali
uwe mume wangu wa halali niliyekuchagua, nikiahidi mbele za Mungu na mbele za mashahidi haya, nitakuheshimu, nitakusaidia
niliyekuchagua, nikiahidi mbele za Mungu na mbele za mashahidi hawa, nitakuheshimu, nitakusaidia katika hali njema, katika hali ya udhaifu na katika hali
katika hali njema, katika hali ya udhaifu na katika hali ya mafanikio na katika hali isiyo ya mafanikio, mpaka kifo kitakapotutenganisha, kitakapotutenganisha,
ya mafanikio na katika hali isiyo ya mafanikio, mpaka kifo kitakapotutenganisha. Sema kitakapotutenganisha. Sema mpaka kitakapotutenganisha.
mpaka kitakapotutenganisha.
Unasikia hapo kasauti kadogo na Joseph ni kubwa. Naona tena anasemea basi kwenye maiki. Yeye akiondoa maiki huko chumbani utafikiri kama kasuku hivi. Haya, tuendelee. Pigie Yesu makofi. Mnatoa ishara gani ili kuthibitisha nadhiri zenu kwa uaminifu? Mnatoa ishara gani kuthibitisha nadhiri zenu kwa uaminifu? Nadhiri. Nadhiri maana yake ni mna pete au hamna? Unganishe kwa imani. Saa zingine wengine tuliunganisha kwa imani na kuvalisha pete kwa imani, sio kwa haya. Peleka ya nani? Kwa zote mbili. Basi ishara za nadhiri ya ndoa hii kubarikiwa, ambayo itadumu mpaka kifo, itadumu mpaka kifo. Basi ngoja niziweke wakfu kwa ajili ya Bwana. Naomba unisikilize. Kuna madhehebu mengine nimesema sio Mungu, ni itikadi tu. Wao wakeweke ni itikadi tu. Uvae pete usivae pete, lakini Mungu anachotaka kuona kwako ni kiapo ulicho hapa. Hata sasa hivi msipovaa hizi pete, lakini hizi ni ishara ya Nchimbi kuto kusumbuliwa na vibinti vingine. Kama una akili, ukishaona pete hii utamsumbua wewe akili. Na ni ishara ya Angelina kuto kusumbuliwa na vidume dume. Maana sasa hivi kapo kalipo uso wenyewe unaonyesha kama binti. Utaamini wana watoto. Sasa wanapoona hii pete hawawezi kumsumbua. Pete hizi zina ishara nyingi. Kuna pete ya uchumba, kuna pete ya uaskofu, kuna pete ya kifalme na kuna pete ya ndoa. Sasa hizi ni pete zinazotambulisha ndoa. Hata eneo ambalo ilipoungwa huwezi kuona.
Ndoa yenu iwe na upendo usio wa kuungaunga, ambao ukiangalia wala hujui kwamba umeanzia wapi unaishia wapi. Ndio maana ya pete hizi. Amen. Zinaashiria upendo, upendo wenu usio wa kuungaunga, bali upendo wenu kila watu wanapotafuta, kuna mahali umeungwa kama ipete, ukitafuta mimi nikupe, uniambie imeungiwa wapi, utaona. Kwa hiyo pete iwe ni ishara ya kwamba tayari wewe ni halali Joseph ya Angelina na Angelina ni halali ya Joseph. Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru. Naziweka pete hizi wakfu, ni ringi zilizotengenezwa kwa akili za binadamu, lakini kwa sababu Baba tuko hapa kufanya tukio hili liwe tukio la kimungu, basi Mungu, pete hizi zikawe ni ishara ya kuonyesha upendo kati ya watu wawili. Kila mmoja anapoangalia mwenzie kwenye kidole aguswe kwa ajili ya upendo wako Yesu, na pia upendo wake huyo mume akaumimine mbele za mkeo. Katika jina la Yesu Kristo nazitakasa na kuziosha kwa damu ya Yesu Kristo. Yamkini zimepita katika mikono ya watu mbalimbali, lakini kwa sababu naziweka wakfu ziwe ishara ya ndoa hii kuwa na upendo, amani na furaha, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sasa ya huyu sasa, mgeukie mwenzako, shika mkono wako wa kushoto, shika mkono wako wa kushoto uinue juu, uinue juu, kwa sababu ni tukio ambalo la kuvalishana pete. Utanifuatisha maneno yafuatayo, maneno yafuatayo. Sema, umeshamuinua juu? Sema maneno haya, peleka maji. Pete hii nakupa wewe Angelina kama ishara ya kwamba uwe mke niliyekuchagua, pia kuwa kama muhuri kwa ahadi yetu ya kupendana bila kukoma na uaminifu.
Pete hii nakupa wewe Angelina kama ishara ya kwamba uwe mke niliyemchagua, pia kuwa kama muhuri kwa ahadi yetu ya kupendana bila kukoma na uaminifu.
Amen.
Amen.
Shika pete hii, kumbe nimekuja nayo. Utalifuatisha maneno haya Angelina, utalifuatisha maneno haya ambayo nitakuelekeza. Sema, pete hii nakupa Joseph
Pete hii nakupa Joseph
kama ishara ya kwamba wewe ni mume wangu niliyekuchagua, na kama muhuri kwa ajili ya ahadi ya kupendana bila kukoma na uaminifu.
kama ishara ya kwamba wewe ni mume wangu niliyekuchagua na kama muhuri kwa ajili ya ahadi kupendana bila kukoma na uaminifu.
Weka kwenye kidole, bonyea chini, bonyea chini. Wataka hawajui kubonyea. Usivae viatu ambavyo sivyo mwana, sio vya kwako mwanangu. Ningekuwa watu wa kule ninakofahamu, ungeona sijui mpaka ndani kweli amepiga magoti au vipi. Anyway, tuendelee. Mwanamke huyu ambaye kwa upendo wa ndoa amejikabidhi kwako, ujitahidi sana kuishi katika Bwana kiasi kwamba hautakuwepo neno au tendo lolote ambalo litamfanya yeye kuumia moyoni kwa uchungu na macho yake kuloa machozi. Amen. Umesikia alichosema Joseph? Narudi kwake bibi harusi. Jitahidi sana kutunza uungwana wako, moyo mwema, tabia njema, ili mwanamume huyu autazamapo uzuri wako aguswe na kuhisi wema wa moyo wako. Mpigie Yesu makofi.
Sasa mmeachana tena mikono huku, shikaneni mikono, shike mkono mwenzio, shike mkono mwenzio mpaka nitakapowaambia basi. Sawa, ndio nafunga na naibariki ndoa. Kwa kuwa Joseph na Angelina wamekubaliana pamoja mbele za Mungu na mashahidi hawa katika ndoa hii ambayo tunaibariki leo, mimi katika mamlaka niliyopewa kama mtumishi wa Mungu natangaza kwamba wao ni mume na mke pamoja katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tuseme amina na upigie Yesu makofi. Sasa natamka maneno yale ambayo tumeyasoma kwenye kitabu cha Marko. Ndoa imefungwa tayari. Angalianeni kwenye uso, ndoa tayari. Pigeni magoti ili niwaombee. Mnaonaje kama mnaanza nchini? Joseph awe mume mwema, mume wa kutambua majukumu yake katika jina la Yesu Kristo. Mpe hekima, maarifa na ufahamu katika jina la Yesu. Mpe kumpenda Angela katika jina la Yesu. Upendo kwao uwe ni ngao ya kukinga kila mishale ya adui katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba na kushukuru, amen. Baba, katika jina la Yesu ninaweka mikono kwa Angelina ambaye tayari amethibitishwa kwamba atakuwa ni msaidizi wa kumsaidia Joseph. Mpe moyo wa utii, mpe moyo wa unyenyekevu, mpe moyo wa uaminifu, mpe moyo wa kimungu ambao utasababisha ndoa hii idumu. Na watu wengi wanapoitazama ndoa hii wahisi ya kwamba laiti ndoa yangu ingekuwa kama ya hii. Au mwanamke katika wanawake ambao wana sifa njema, katika jina la Yesu ninazuia marafiki wabaya, midomo mibaya na kila namna zozote ambazo zitakazoingilia ndoa hii ambayo ni ya Angelina na Joseph, katika jina la Yesu. Maana imeandikwa, lisilowezekana kibinadamu, lakini kwako yote yanawezekana. Kwa hiyo Yesu, nakabidhi ndoa hii kwako, uilinde, uitunze mpaka kifo kitakapoamua, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Sasa kinachoendelea hapa ni kuja kuweka saini kwenye vyeti, lakini kabla ya hapo, naomba kama mna sadaka ya ibada ya ndoa, basi shemasi weka kikapu, alafu wengine mtasindikiza hiyo sadaka ya wahusika. Baada ya hapo tuweze kuweka saini kwenye shahada zao za ndoa. Basi kama kuna kwaya, kama kuna mwimbaji, kama hamna, wewe unayeshughulika na vyombo utupe wimbo ili wasa watu watoe sadaka, na baada ya kutoa sadaka tuje hapa mbele tuweke saini kwenye vyeti. Takuwa zoezi langu limeishia hapo. Karibu kwa ajili ya sadaka. Bwana harusi, best man wako, bibi harusi, matroni, waelekeze Basi karibuni ibada kwa ajili ya kuwasindikiza katika sadaka hiyo, wakitangulia pole pole na washereheshaji wao waje hapa mbele tuendelee na ibada. Karibuni kwa ajili ya sadaka. Karibuni, hamtaki kuwasindikiza na sadaka, hamuwapendi nini?
Nishike mkono kipenzi wangu
Basi.
Wanatupendeza tukitembea pamoja, tuimbe pamoja na tufurahi pamoja, furaha watu wote wekusanyika hapa kutuweka pamoja, tuje tuishi pamoja. Uko single? Hapana, tunataka tujue yuko wapi. Yuko single? Hapana, uko single? Yuko wapi? Na tujue leo. Je, uko single? Uko single? Yuko wapi? Je,
Matoni wako na wewe mkabidhi bestimani wako. Kufikia hapa, nafikiri mimi nifikie mwisho, nimkabidhi ambaye alikuwa ndiye anayesimamia masuala ya utangazaji. Amen. Ya kubariki hapa tumefikia mwisho. Baraka pia za kimungu, baraka pia za kimungu. Na mambo yote kama umekuja zawadi ya kushika Joseph pamoja na Angelina mkono, tutamalizia hapa hapa kanisani, lakini hayo yote ataendelea nayo aliyekuwa anahusika na matangazo ya kukuingiza na mambo mengine ambayo yatakayoendelea, yeye ndiye atakuja mbele amalizie sasa dakika iliyoko mbele. Mimi kama msajili wa ndoa hii nimemaliza. Tuombe. Baba mwema, katika jina la Yesu, basi wateremshe chini pale, wateremshe chini pale, wateremshe chini pale. Watu wakija kuwashika mikono wawashikie pale chini. Asante.
Kutoka kule chini ulinipandisha juu, umenipendelea